Nimekwambia Sifuna kitu amekuja kunitolea ni amekuja kunionyesha yeye ni politician. So Sifuna na tabia za Ruto tuko na politician.
Si ndio?
Politician sasa guy anaitwa nani?
Junet.
Junet Mohamed.
Mohamed.
Junet Mohamed akiongea utamsikiza kweli? Ama nika Junet Mohamed. No, Junet Mohamed akiongea kwena ule mwingine alisema Wakikuyu ni fisi.
Na nani?
Anaitwa nani?
Anaitwa aje?
Duale.
Duale.
Junet Duale.
Ndio ako na ministry ya health.
Au hata wakiongea bro. Unajua pia lazima. But sasa Kalonzo is not a politician. Huyu ndio tu mtu
Ndio wale wanasema tu anapenya katikati.
Anapenyanga tu katikati. Sasa ile kuna nini ndo anapenya.
Mkiteteshana.
Umenipata? Yeye si politician. Politician sasa ni hii type ya Sifuna na Ruto.
Na Ruto. Na Gachagua.
Gachagua amekuwa politician kwangu.
Ya Sema kwa
Baba, watu walifanya baba asikuwe president. Ya kwanza ni the Luo community. According to me. Because in Luo community tulikuwa na hii tabia ya bwana Gini waseka hao bwana.
Gini waseka, hii ni yetu.
Hii ni yetu, hii tumechukua hii. Umenipata? Kuchocha, the best person anaweza chocha kitu is a Luo man. Gideon Moi si the same tribe.
Na Ruto, ongea.
Hawatapea the Rift Valley, the Kalenjin community. Hawatapea Ruto kura yote. Niulize why?
But how?
Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Oza. Niambie.
Another kind of death.
Niambie.
Yenye nimekuja kuona. Ati UDA ODM coalition.
UDA.
Ai, that's another death. One of the party must die.
Masini ODM.
Ai, moja tu
No, but ODM, according to me, ili die.
Oburu kitu anafanya di mission ya kwa kitu anafanya msee. Juu kumekuja ku notice Oburu asikizani na Kalonzo na asikizani na Sifuna. Ya Kalonzo si pronounced. But unajua nimeanza kushuku kivipi. Nakumbuka Kalonzo akimake speech fulani, then they were trying to show the Wiper party watu wenye wako nao, and then I don't they give they were trying, walikuwa wanasema kuna meeting watakuja kufanya itakuwa hii time na hii time na yeye atakuwa na share the Oburu and other wale watu wake hawako kwa hiyo place, hawako kwa hiyo space, hata wakipigwa picha hawako hapo. Unaona?
Oburu
Pia kwa hii coalition ya leo umeona mtoto kana Kalonzo hapo. Hayuko.
Ngoja bro. Are you into politics?
Politics, yeah, politics. Hii coalition ya leo.
Oburu ako ODM.
Si ndio?
Kalonzo ako Wiper.
Ako Wiper.
Kalonzo na Oburu they don't mix. Kalonzo ako kwa Sifuna.
Sasa wewe.
Sasa wewe bro.
Zi, si ni Wewe ndio
Yeye, wewe ndio umechanganyikiwa.
Aje Oburu.
umechanganyikiwa huyu.
They were ODM, ukumbuke ilikuwa imeform nini?
Unaongelea
Wote pamoja ilikuwa
So wameshika pamoja.
Wacha na Azimio. No, unasema Azimio. We are not speaking about Azimio. Saa hii. Tunaongelea saa hii. Azimio si ndio ilikuwa hadi na Martha Karua ndani? Ama mimi ndio na confuse. Hiyo time ndio kulikuwa na Kalonzo.
So, ODM iko independent as a party.
Yes. So by the time unakuja kusema watu wasikizane, no, saa hii hata wayuko mahali.
But,
Sijui kama umeniget. Saa hii ODM iko na UDA. Na ODM ili split.
Ili split.
Yes. So what we have, we have the Linda Mwananchi
Linda Mwananchi.
ambaye ni the Gen Z ODM. Now we have the old ODM ambaye inalidiwa na sasa huyo My eyes are feeding me.
Oburu.
The eyes are feeling me, my guy. I apologize. That guy is leading ODM.
Yeah, that guy.
So Kalonzo saa hii tuna expect washikane na Sifuna na Gachagua.
Sifuna.
Au ndio opposition. So ODM for now is not opposition.
No opposition. Haina power.
Haina power. Iko kwa gava, iko na power.
Iko na power, ilipata power.
Ilipata power. Tunataka power.
Na sasa tuko na power.
Hii coalition yote i make sense.
No, ina make sense. Unajua sasa the problem ni unaona wewe ni Gen Z sana na okay, mimi na wewe tuko Gen Z, but wewe in politics huingilii.
But nafuatilia, nimeanza kuifuatilia.
Sasa ndio umeanza kufuatilia na ndio unaona mahali unazigonganisha.
Nimeanza kuifuatilia. Lazima zigonganishe ndo
Uelewe. So let me elaborate this thing for you.
Elaborate.
Because what's happening here, initially mtu ambaye sasa ni big deal ni Gachagua.
Gachagua, yeah.
Because Gachagua ali make sure amefight for tribalism na amewin.
Amewin.
Yes. Because ilikuwa yeye akuja na Murima.
Murima.
Yeah. Na mtu ambaye alifanya win hii mambo ya tribalist, according to me, tasema ni the same same president. Because the same same president alikuwa anaenda akiongea mahali anasema huyu jamaa wa ukabila. Huyu jamaa wa So the moment mlimweka ukabila, naye akachukua ukabila vizuri, akainua na akaitandika.
ukabila. Ingekuwa fiti.
Na ikakuwa fiti. Na saa hii as we are speaking, we are back to tribalist politics. Because hata ukisikia vile the analysis inaendelea, inaenda ile design, Wakikuyu hawatapigia nani? Ruto.
Kura.
Sisi kama Wakikuyu hivyo ndo inaenda. Sisi kama Wakale, sisi kama Wakamba, Wakisii, sisi kama Wakisii.
Wakisii.
Umenipata?
Nakupata.
So tumesharudi kwa tribalist politics. But huyo ni Gachagua amewin hapo.
Hapo amewin.
Juu hapo aliwin, si ndio? The another person who won, has won the game.
Sifuna.
Sifuna. Because Sifuna alistand na hiyo Linda Mwananchi. Na amekimbizana nayo vizuri.
Amekimbiza.
Na kwake mahali ina win, kumbuka tulikuwa na Gen Z ambaye hawatambui tribalist. People now like you, ambaye hutaki mambo ya politics. Wewe hujui mambo ya politics. Umenipata?
Nakupata.
So yeye ame make sure amekimbia na sisi ni Sifuna, Linda Mwananchi.
Anatuintroduce tu pole pole. Step by step.
Yeah. So unapata yeye from nowhere ameingia kwa game na akakimbiza game. Na saa hii pale tumefika as kwa Kenya, in order mukae kwa table as opposition, they must call Sifuna. Sijui kama ni get.
Which itakuwa ngumu.
No, itakuwa rahisi. Opposition, nimesema Yeah, sijasema government.
opposition. Ndio
Nimesema opposition, I want you to get me. Opposition ni Kalonzo, Gachagua, Sifuna na Matiang'i.
Sifuna. Matiang'i.
But pia
Matiang'i ako na party.
Ako na party ambaye ni Jubilee. Hey, bro, unaishi nchi gani we?
Wewe ni yeye anaacha Jubilee. Aliachwa na Uhuru.
Ah, we. Nakwambia ni mbaya.
Wewe ni wale wa kuview once.
Hey, okay, sawa. Nitakueleza vizuri. I will want to take you to slowly by slowly. I have time. So, hiyo ndo tunaita opposition. Unanipata? Government ni UDA, whose leader nini wao ni president, followed by ODM.
ODM.
Unanipata?
Nakupata.
Yeah, when I speak now opposition, unajua opposition ni pande gani?
Yeah.
Na when I speak of the government, unajua ni pande gani?
Yeah, unajua ni pande gani.
Yes. So huyu Sifuna ni mtu saa hii ameshajiraise standard yake. Shida ni moja. By tarehe 10 mwezi wa 8, the party, vile ilifika mwezi inafaa kuwa 1 year. Time sasa tuko na 1 year to election.
1 year to election, yeah.
Na Linda Mwananchi haijakuwa registered as a party. Sijui kama unanipata.
Nimekupata.
Wako na shida ya kuregister Linda Mwananchi kuwa party.
Mbona kuna shida? Ama requirements?
Obviously, No, lazima wapigwe vita. Lazima wapigwe vita na the board of party registration. Juu
Kwani wenyewe wana register party si IEBC?
Ndio nakwambia, unajua hiyo ni government. Unaona IEBC, si lazima president achague mkubwa wa IEBC?
Yeah.
Na si alichagua?
Si alichaguliwa.
Huyu jamaa, this guy is called who? The Kale, is it the Mkale ama Mturkana guy?
Alichaguliwa, si ndio? Hiyo by the time amechaguliwa, hiyo ni ka president tu amemchagua. So hatuwezi chukua mtu ambaye analeta threat to the government. Sorry. Hatuwezi chukua mtu analeta threat to the government. Obvious, lazima tumpige Yeah.
vita.
So hiyo ndio kitu ambayo inaendelea. But hata ikiendelea hivyo, there's a lot of changes ambaye kwa ground imetokea. Ambapo people hawaangalii mambo ya pesa sana. Like pesa watakula.
So wanaangalia what has this person done?
Yeah, ndio wanaangalia yule mtu. So ni ile like unaona kitu kama Ol Kalou ilionyesha kwamba in 2027 election kutakuwa na mambo ya do, but people won't go with like, "Oh, huyu ndio mwenye nini." Watakuwa na yeah, wale wao wanataka.
one of the sign,
So that's the game. So unaona vitu kama hizo zinaenda vitu zikichange. A lot of changes ziko. Na kuna watu wa Linda Mwananchi. So ndio maana nilikuwa nakwambia Sifuna mahali mtakaa kwa table as opposition, lazima Sifuna atakuwa kwa kiti yake moja.
So inamaanisha hata kama the party is not registered, it will merge.
Yes.
Ita merge na hizi ingine.
Na what I love about Sifuna, mimi, the guy amework himself out of the game. Amethink outside the box.
Unaweza kusema ile time yenye, ni kama unajaribu kusema ile time yenye before Sifuna acome up, Kalonzo had that chance pia ya kufanya hiyo campaign back to back, back to back, back to back.
Unaona Kalonzo, Kalonzo angekuwa ndo anatembea huko Taita Taveta, Huko Isiolo.
mpaka ajulikane. alilalisha.
Si Kalonzo anafanyanga politics. According to me, politics ya Ukambani na church. Kalonzo ni wale diplomat kind of guys. So hii rally ya kuingia vijijini na kunini, yeye hatambui sana. Yeye anapenda ile like, where is the camera? Ndio hii. Naomba mnipe kura.
Bas.
Umeniget? Hapo ndo anagongea nini? Serikali. Lakini haendi
kwa ground.
The same na Matiang'i. Umenipata? The same na this Sifuna party, Jimmy Wanjigi.
Jimmy Wanjigi.
The same na the Chief Justice. Alikuwa anaitwa the former CJ.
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 Unaniget? Hao ni wale watu wanataka Citizen wauze sera zao kwa Citizen. Na hapo ndio mahali mimi siwatambuangi.
Oh.
Na Sifuna ameshatoka kwa hiyo. Na remember the time Ruto alikuja ndio apendwe na tumpende na nimpende.
He was doing the same thing.
Yeah. Ruto alikuwa anaenda kwa ground. Anaenda na mingle na hata wale watu. Sijui kama ulikuwa unaona game yake.
Nilikuwa naona game.
Anaingia huko Central, unapata huko pale kunauzwa mitura, huko pale Kisii kuna mandazi.
alikuwa anabonga Fiti.
Anaingia huko. So akienda hapo na hadi aombe na akule na achie huyo mama thao. Na ameomba.
Madhe amesonga mbele.
Bana.
Bure.
Nakumbukanga kuna time ingine alienda Gikomba, akabuy, ilikuwa t-shirt ama shati. Shati moja. Thao 5. Boss, do you know vile ameenda akafanya hivyo kwa hapo mbele? Unaona hiyo ndio aliwin wasee. Juu wasee tulikuwa tunajua what we are doing, tuna elect our own. Na akakuja na ile slogan ya mtoto wa mama mboga, mama mboga, mtu wa bodaboda, serikali ni yenyu. Tukafeel sisi tuko chini.
Ametuguza.
Ametuguza. Sijui kama umeniget. Hiyo ndio slogan alitumia. Aliingia chini kwa ground.
So ndo kusema pia Sifuna hadi the word Linda Mwananchi.
Thank you. Sifuna
ina touch to the same same element.
Yes, imekuja na hiyo Linda Mwananchi, inaingia na the same same. Anaenda Bungoma, anaita na every week.
Ndio kwa maana niliambia beshte yangu, I like Sifuna venye anabonga. Ako sawa. He's good. The problem is, just as like our current president, aingie tu kwa ile tu ofisi ama aingie kwa ile power, aseme, "Watu wangu, what I thought it is, it is not."
Na si Ruto alisema hivyo?
Yeah.
Lakini ni sisi
hata Uhunye alisema hivyo.
Hata Uhunye alisema, "Mnataka nifanye nini?"
Hata Uhunye alisema hivyo.
Umeniget? So tutafika hapo.
So saa hii wanatuwin. So kulingana na Sifuna na ucombine na Kalonzo, Sifuna has worked himself, followed by Gachagua.
Gachagua, yeah.
Kwa nini sieki Sifuna na sieki number one to be Gachagua? Juu Gachagua alikuwa tayari ameshajengewa jina from MP to vice, Wewe umeshajengewa jina, si ndio?
Vice president, yeah.
So by the time unademotiwa uko na jina fulani hapa kwa So yeye ameendeleza na ni mtu pia ako na do.
ground.
Sijui kama umeniget. But pia the guy has worked himself kuitikia kutusiwa, kuitwa mkabila. Umeniget? Until saa hii yeye ndio juu. Mimi ukiniuliza, where was Kalonzo when Gachagua alikuwa kwa gava? Hata vile baba alidedi, Kalonzo ndo angechukuanga hiyo nafasi.
Hiyo mantle, eh?
Na hiyo mantle, si ndio? Aanze kutembea kila mahali, aanze kuongea sasa kwa marally, si ndivyo? Lakini vile Gachagua ametoka kwa gava, amekuja akafanya kitu ambaye ingefanywa na Kalonzo kama opposition. Juu Kalonzo was given the plate of being now the opposition na ako na fingerprint yote. The guy was with Baba. But the guy is coward. Kulingana na mimi, ni muoga pia huyu. Na ndio maana napendezwa na Sifuna. Unajua kuna ile like kwa life pia, si jaribungu hata tu kitu iwe ulijaribu. Ama mimi na believe Unage toka tu wewe uifanye, hata kama utaifanya mbaya, itakuwa at one particular time ulido.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Kuna incident ya ngoma fulani, sijui kama uliona, ya Nigeria. Ilikuwa wanadansa alafu wana te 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 te. Wanainua kamguu pamoja. And then,
Te, te, te. Nini sasa?
Kulikuwa na ngoma ingine ya Kinigeria, walikuwa wanabonga na ilikuwa inaactiwa sana sana tu mchawi, mchawi. Sijui kama ililetangwa na comedian fulani anaitangwa, kuna comedian aliletangwa, alikuja akadancing hiyo ngoma. Sasa yeye ndo alifufuanga hiyo ngoma.
Anaitwa Brain Jotter.
Brain Jotter.
Oh, Jotter.
Ile wanakuja wana dance wakipitana. Wanaangalia, anainua kamguu kamoja. Ukiinua sijui the same nini, unakimbizwa.
Yeah, Brain Jotter, nimekumbuka.
sijui kama unakumbuka ka ngoma. Gongo, ngongo, ngongo. Kitu kama hiyo. Enda uangalie research.
Nimeona, nimeona, nimekumbuka Brain Jotter.
Vile wali retrace hiyo ngoma. Do you know the owner of the song? Sijui kama bado amededi. Alikuwa ako hai na 90 something good years. Hiyo ngoma imekuja kuhit. Jotter ameirudisha tena kwa Do you know, vile walifikanga wakaona hadi boma yake walimpeanga do mingi sana, sijui milioni ngapi.
hit. Ikahit.
Leo ni mzee bana, hadi anatembea hivi. Mpaka anasema hiyo time wakiimbanga hiyo ngoma vile ilikuwa. So unaona kitu ile iko ni this guy did it. Sijui kama umeniget.
Nimekuget.
Juu saa hii ukiniuliza legacy ya Kalonzo na legacy ya Sifuna. Hey, Sifuna amedo bana. Sifuna ameshaanza hadi kwa rally zake umesikia kuna kifo.
Legacy in terms of
like kwa game.
Oh, this time round, eh?
action, ile, Wachana na hii mambo ya kwenda kwa court kwa nini? Twende kwa ground. Tuchape politics. Na ndio maana nimekwambia, Sifuna kitu amekuja kunitolea, amekuja kunionyesha yeye ni politician. So Sifuna na tabia za Ruto, tuko na politician.
Si ndio?
Politician sasa ako hivyo. But sasa Kalonzo is not a politician. Huyu ndio tu
Ndio maana wanasema tu anapenya katikati.
Anapenyanga tu katikati. Saa ile kuna nini ndo anapenya.
Mkiteteshana.
Umenipata? Yeye si politician. Politician sasa ni hii type ya Sifuna Na Ruto.
na Ruto. Na Gachagua hapo.
Gachagua amekuwa politician saa hii.
Sasa amekuwa politician.
Sasa amekuwa politician. Na naye amefanya, ame master game yake vibaya sana. Sasa ni hatari, bro. Saa hii ni hatari.
Deadly.
Saa hii kwanza anatandika gava day in, day out.
Kwanza ya leo.
Anaitandika kuitandika. Anaitandika.
Ameinyorosha vibaya sana.
And then sasa shida ni moja. Watu wanajaribu kuanswer Sasa ni kama this guy anaitwa nani?
Junet.
Junet Mohamed.
Mohamed.
Junet Mohamed akiongea utamsikiza kweli? Ama ni Junet Mohamed. No, Junet Mohamed akiongea kwena ule mwingine alisema Wakikuyu ni fisi.
Na nani?
Anaitwa nani?
Anaitwa aje?
Duale.
Duale.
Junet
ndio ako na Ministry ya Health.
Au hata wakiongea bro, unajua pia lazima tu watu tu waongee. Mimi kwao sionangi impact yote wamefanya.
Ayo Duale hata sikuwa
juu huyu nani anabonga huyu leo, huyu Junet. Huyu ndo alifail baba mara sijui ngapi.
Mara mob.
Huyu ndo alikuwa anakula pesa ya kampeni ya baba.
Kwa ODM.
That guy ndo alifanyanga hata baba asikuwe president. Hiyo time ndo alikuwa saa ile tunaenda kupiga kura, hao wanakuja na jezi ya jeshi wakiwa wamevaa na joho. Wameshakula pesa ya nini, wa count ma agents.
Sasa ni dead.
Hawa jamaa ni deadly.
Lakini bado tuko kwa ODM.
Bado wako ODM. Those are the guys ambaye walifanya baba asi. Let me tell you, kuna watu ambaye walikuwa Baba.
baba alikuwa mpole aje. Hadi anawakaribisha
mimi bado. Kwangu baba, watu walifanya baba asikuwe president, ya kwanza ni the Luo community. According to me. Because in Luo community tulikuwa na hii tabia ya bwana gini wasekawo bwana.
Gini waseka, hii ni yetu.
Ni yetu, hii tumechukua hii. Umenipata? Kuchocha, the best person anaweza chocha kitu is a Luo man. A Luo, yes.
Sio hajapiga kura.
Action, so tulikuwa tunapeleka hadi baba kupiga kura. Alafu baba tuna bibi yake wanapiga, tunatoka tukiimba, hii ni yetu.
Mnamfuata. Nesha apiga kura.
Watu walikuwa wanapigia baba kura.
Kamba.
Kamba, Kisii na Waluhya.
Na
na Coast. Unaona hao watu tano? And then tuende huku Turkana.
Pia yeye alikuwa anaangusha kura.
Umeelewa? So Wajaluo in real sense hawakuwa wanapigianga baba kura. Wengi walikuwa na gini waseka ugni. Na hapo ndo inaleta ile curiosity ile like if the Luo community hawakupigia baba kura hivyo na hiyo roho, do you think sasa si baba ako kwa kiti?
Watapiga kura.
Eh? Kula biscuit bro.
Lazima muedit hiyo.
Kula. Wewe kula. Sasa wewe si kura. So ndio tunauliza, how do you think wataenda kuvote?
Nikumbusha Motherland. Motherland.
How will they vote? They won't vote. That's what according to me. So in Nyanza, I won't give it 100% to Ruto. Ni 50-50.
50-50.
Haya, turudi kwa Wakale. In Rift Valley, pia hatupei Ruto 100.
Hiyo ni makosa. Acha nikuchapie.
Tulia, ni bado no, sijamaliza point yangu.
Ah, chill, chill.
Sijamaliza point yangu.
Ongea.
Hawatapea the Rift Valley, the Kalenjin community. Hawatapea Ruto kura yote. Niulize why.
By how many percentage?
Niulize how, niulize why. Why do I think?
Ah, kwanza quote the percentage.
Ndio nasema hata kama ni 100 hatapata.
Why, Why?
Why? Because in Kale community, Kalenjin community, there are sub tribes. Nataka unishike. Kuna Wakipsigis, kuna Wanandi, kuna Watugen, kuna Unazipata?
Tugen.
Kuna hizo. Na ni around how many communities? Tisa.
Ni najuanga ni nine.
Nine, nine hivi, si ndio?
Eh, hiyo odd number.
Na unaona hao wote si ati wanapendana.
Hey.
Yes.
Uko sure? Wakosa kupigia mtu wa kura.
I'm 100% sure. Na ukitaka nikaanze kukuprovia. Gideon Moi si the same tribe.
Ya Ruto.
Wanasikiza nao watu wawili.
Hata kupata wameka pamoja sijai.
Kwanza Gideon Moi ndio mwenye Standard. Si ndio? Yeah. Unaonanga vile Standard inatengenezanga tu nini ya Ruto.
Inachapa tu.
Uliona juzi juzi kulikuwa na scandal, nani Itumbi akisema, wewe Gideon, wacha hii mambo ya, si ilikuwa hivyo? Hiyo inajaribu kukuonyesha hadi ndani kuna internal Pia kuna ule anaitangwa Peter Keter. Do you remember the guy Peter Keter? That guy alifinyangwa na Ruto vibaya sana. Do you remember huyo jamaa alinyang'anyangwa? Aliibiwangwa live.
No?
Peter Keter aliibiwangwa kura live. Yeah. Alinyang'anyangwa live kura na Ruto.
Hakuamini.
Alilianga. Alilianga. I remember that time, by the way, Peter Keter akiwa bado. Hiyo incident sijaisahau. So hiyo inakuonyesha even in Kalenjin community, kuna siku pia huyu Ruto ameenda kukata, aliodanga mashamba zikatwe huko nini? Mamiti. Miti iende ikatwe mahali fulani, sivyo? Na ikaletanga vita sana. Because ni tribe, sasa wako like, unakuja kutuulizia shamba zetu nini? Miti zetu. Unanielewa? So hiyo inakuonyesha pia kuna internal conflict. The same na Central. Saa hii watu wa Mlima, si Mlima yote wanapenda Gachagua. Kuna watu wa Kindiki hao. Sijui kama umeniget. Hao wanasema tunaenda na
Kindiki.
Yeah. Umeniget? But kuja hapa Murang'a, kuja hapa Kiambu, kuja hapa kwanza Nyeri, my friend, Nyeri, hata Ruto hataona hata ndwe. Huko ni kwa huyu jamaa. Umenipata? Enda kwa huyu mama pia Nyandarua. Unanipata?
Nimekupata.
So hiyo inakuonyesha saa hii kupata 100% Ule mtu ako na 100% ni Kalonzo.
ni ngumu. Kalonzo.
Yeah.
Bidhaa.
Umenielewa?
Ako neutral.
Yeah.
Wote.
Wakamba wote wanatambua nani? Kalonzo. Juu hakuna opposition hii iko. Juu speaking of that, tukiingia Western. Hey, Western sasa ni mbaya. Tuko na Wetangula, tuko na Mudavadi, tuko na huyu anaambiwa awe running mate, huyu anaitwa nani?
Maraga. Maraga ni Mkisii.
nyoka. Maraga ni Mkisii. Kuna huyu jamaa, this guy anaitwa nani? Huyu anasema asimame kama deputy. Huyu mzee fulani huyu Muluhya bado. Hiyo ni pande ya serikali, sivyo? And then sasa tuko na, ni Oparanya? Oparanya. Oparanya ndo anasema, unaniget? Haya, tutoke hiyo ni pande wako kwa government. Twende kwa upande ya opposition. Tuko na Tawe.
Tawe. Zine nimemsikia leo. Tawe nimemsikia leo, man. Nimemsikia leo. Haya, namfanyia research nijue Tawe ni nani.
Hapa tuko mbaya. Dealing with politics with Gen Z is very difficult.
Lakini sasa umenipiga introduction.
So, ndio hiyo. Kuna huyo Tawe.
Sasa na mtaratara tuko hivi.
Ndio, wacha nikwambie, kuna Tawe, kuna Sifuna.
Sifuna.
So unaona Bungoma, Vihiga, Kakamega na wapi?
Na Funyula.
Na Funyula hizo hizo nini? Shamakhokho.
Shamakhokho.
Hadi ule wa bull fighting ni wa? Ni wa Shamakhokho huyo ama ni huko? Huko, unaona huyo wa bullfighting ni Kwale, huyo jamaa. Huyo pia ako pande ya opposition sasa. Wameshikana na kina Sifuna, Linda Mwananchi huko. Umeniget? So hiyo inajaribu kuonyesha in Western community hawatatoa kura kwa mtu mmoja. Inaenda kudivide.
Kudivide.
Yeah. Kisii nayo, Kisii ndio tuko kwa serikali. Hatuko kwa serikali, yani tuko pia na this time wanajieka ni kama watapiga kura kwa basket moja. Juu hakuna mtu amekuja kuwa against Matiang'i.
So kwenye Matiang'i ataland, kura zinaenda huko.
Simba Arati.
Simba Arati na compare na Matiang'i, bado hajafikia Matiang'i.
Yeah, but anataka tia run na Jubilee ticket ndo nashindwa.
Simba Arati.
Yeah.
Simba Arati ana run na Jubilee. Like, unaona in Kisii itaenda na Jubilee. In Central tunaenda na DP.
DP.
Umenipata?
Nimekupata.
In Ukambani unaenda na Wiper.
Wiper.
In Nyanza na Rift Valley,
Linda Mwananchi ama?
Nyanza ni ODM.
ODM.
Si ndio? Nini inaenda na, si ndio? Kwa Wakale. Alafu sasa twende Nyanza. Nyanza ni ODM. Rift Valley UDA. Haya, twende sasa kwa Kakamega, tuta divide.
Tuta divide.
Tunaenda UDA na tunaenda Linda Mwananchi.
Linda Mwananchi.
Yeah. But pia Central kutakuwa na fununu ya Linda Mwananchi. Juu kuna kama the governor ameingia kwa Linda Mwananchi wa Murang'a. Is it Murang'a, yeah? Umeget? Kuna watu ambao wanaingia.
Wanaingia tu polepole.
Eh, pole pole.
So nikuulize. As for now, unaona already say kuna party zingine zimepia naona zimezinduliwa leo. Kuna hiyo moja something alliance, jina ingine kali we. Ni wasomi. Jina na wasomi hadi imepotea. Imezinduliwa leo. And of course maybe some two three parties pia with the time utasikia zime come up. So ndio. And kuna surprise. Mi naona ni kaa kuna a few surprise zenye tunategea. Kama hakuna mtu alikuwa anaexpectia hiyo ya nini UDA and ODM coalition. Eh bana, mi sikuwa na expect hii kitu.
Ah, hiyo ilikuwa kitambo bro. Baba akiwa hai, kwani ulikuwa wapi?
Ilikuwa
Walikuwa washaanza.
We, cheki
Walikuwa na coalition. Sawa sawa sawa.
Cheki Gen Z.
Venye nilisikia Oburu akibonga before, mi sikuwa na expect kuji happen hivi. Hawa si wakai place moja. Wafanye watu wasemi coalition na nominate watu wa kutengeneza sijui manifesto.
Let me tell you,
Unaona? So, ndio nakuuliza.
Let me help you. Let me help you in advance. Unaniuliza ni some changes gani unaona ikifanyika? Si ndio? Mabadiliko gani?
Ni kuna surprise hapo mbele zitakuja tu zenye mtu alikuwa na expect.
So surprise mi naona ikifanyika this time.
This time, yeah.
Naona Kalonzo atakuwa watermelon. Mtu anaenda kukua watermelon ni Matiang'i.
Matiang'i.
I highly doubt Matiang'i. Ingawa kuna watu wanasema nani pia anaweza turuka Sifuna. Sioni. Lakini Matiang'i mimi kwangu. Juu Matiang'i ye ako eager to work for government.
Na ikishikilia gava hivi watu wataenda hivi.
Juu yeye anasema mkiniamini mnipe nafasi. So kumaanisha yeye ajui hataki nafasi nani anapewa yeye, anybody akimpea nafasi atachukua. Okay. Tukienda kuja kwa Kalonzo, Kalonzo this time has a very good position
and opportunity
ya kuwa president hata next. Sijui kama umenipata.
Nimekupata.
Juu after Ruto, next ni Kalonzo, mi naona akiwa president. That's my side. But how will it work this time? If inafai kuende one term ya Ruto vile wanasema, tukipea tupee, for example, tupee Kalonzo president, tupee Sifuna vice. Juu Sifuna hata hatutaki awe president, tunataka tu asimame kwa hiyo ballot.
Hiyo ballot tu.
Juu tuko na opposition, si ndio? Yeah, is very young. Tupee Sifuna Vice and then Gachagua tumpe prime minister.
vice. Prime minister. Itakuwa deadly.
Hiyo tutakuwa tumetoa Ruto.
Na hiyo lineup iko hivi, do you think we'll move somewhere?
Eh.
Something will happen, eh?
Yeah, it will happen. Juu hapa tumekuja na Central. Gachagua ako na kura, my friend, Central.
Sasa imagine Matiang'i.
Kalonzo ako na kura yake. So Kalonzo tu na nani na si nani Gachagua wameshatupea tu 10.
So nikuulize another question, another question.
Aya, tuingie Western.
Tusiende mbali.
Twende Western bado si niko Sifuna. Sifuna pia anaenda kutulambia tu hao wengine tawe ni wote watu weke ndani. Hiyo tuko na kitu.
Mimi niko na swali. Here the venye umesema, Kalonzo kuna high chances za kuwa president, ndio? Na maybe after Kalonzo amemaliza maybe his term or terms, plural of term ni terms ama?
No problem.
Yeah. Maybe next tuseme ni Matiang'i, then ndo later on tuseme Sifuna. Now let's compare these presidents. What do you think Kalonzo akiingia kwa gava, what will be the situation of our country? Juu mi nikuuliza, naweza ona Kalonzo anaweza, unaona venye tu nature yake, anaweza tuliza tu vitu tu, maybe hatamaliza everything, But anaweza tuliza tu. But mtu mwenye sasa atakuja kugonga vichwa vizuri ni Sifuna, na mtu kumalizia ni Matiang'i. Matiang'i ni
No, let me tell you one thing. Kuna kitu moja napendanga kuhusu Ruto. Ruto. Ruto is one guy that amechanua sana Wakenya. Onda nisikie vizuri. Ruto ndo amefanya tukajua mambo ya serikali.
Abidhaa ni kweli.
Kenya hatukuwa tunajua mambo ya userikali. Ilikuwa ukishachagua mtu ni hivyo. Hatukuwa tunajua who has the power. Umenipata? Ruto ndo amekuja kutuambia the power the government Is to the people, by the people and for the people.
is divided.
Sijui kama umeniget. Ruto ndo ametuonyesha what is democracy. Sijui kama umenipata. Initially hatukuwa hivyo Wakenya. Hatukuwa tuna concentrate na politics. Umeniget? Ule ndio unaona mtu mmoja alikuwa anakaa ka MP miaka sijui hata ngapi. We don't care. Hakuna barabara, hakuna nini, ziko tu. But Ruto sasa ndo amekuja na hii game. So amekuja akatutoa kwa ligi ya kuwa tu dormant. Umeniget? Akatupeleka kwa active. Active Kenyans.
Like you want to see things happening.
Yes, ni Ruto ametuleta hapo. So tu agree na kitu moja. Umenipata?
Nimekupata.
So baada ya kutuleta hapo, sahii anajaribu kuangalia vile atatu contain. Sijui kama umeniget.
Nakuget.
Anajaribu kutuangalia vile atatu contain. So inakuwa bado challenge. Ndio unaona kunatokea mambo ya mauaji. Polisi wanatumia excess power. Sijui kama umenipata. Juu we are more sasa developed. Tumeshakuwa brain ile like tunajua. Mmeshajua right yenyu mpaka ikapita hadi. So Ruto anajaribu kuangalia jinsi anaweza
contain.
Na hiyo ndio shida tuko nayo. So according to me, sorry, according to me, the next president ule atakuja 2032, boss, atakuwa na more hard time than this president, than Ruto. Sijui kama umeniget. Juu atapata tumeshajua constitution inasema nini. Atapata lazima participation ya pesa. Tuko hapo. Umeniget?
Nakuget.
Sisi tutakuwa tuko tunaangalia tu, macho zote tu ziko tu, how are you running this government? Be accountable. Tunataka kuwa accountable. Umenipata?
Nakupata.
Killing haitakuwa vile unatuua hivyo vile tunauliwa saa hii. Itabidi uadvance. Naye pia tuna advance. Sijui kama umeniget.
Advance.
Juu generation inakuja, so itakuwa ni watu ambayo wako more than sisi.
Hata venye sasa at least tunajua msee akiwa abductiwa, tunajua alienda akapotelea hii place.
So unapata hiyo time itakuwa like hata technology imesonga.
Imeadvance.
Sijui kama umeniget. So hii kama kamera inaonekana hadi kwa jela, so hiyo time itakuwa ati itakuwa ni normal. Saa hii itakuwa ni kila kitu normal. Umenipata? So huyo atakuwa na more challenge than the current one. That's according to me. Juu Kenya haiendi nyuma, Inaenda mbele.
inaenda mbele.
Haturudi kuwa wajinga, tunaendelea kuwa werevu. Sijui kama
more knowledgeable.
Umeniget? So Kenya will be questioning each and every fucking move Yeah.
and action.
Kama tu umeona tu hii ya government ya Ruto inaquestioniwa, ingawa hata yeye mwenyewe inafika mahali anakuwa like, yeye ako reluctant, hataki kujibu, hata yeye hataki, yani ana ignore. But ina question.
Inaquestioniwa.
So do you think huyo ingine itafanyika nini? So tunaenda tukienda juu.
Hiyo ni kumaanisha just as this guy aliingia kwa hii power, kwa hii kiti, na akasema, "Hey, the way things are, si venye kuko." Do you think the next person pia akiingia atasema hivyo?
Ni system. Na ndio maana mimi naambia wasee.
But unajua, In Kenya we have three arms of government, si ndio? We have the judiciary, the executive and the legislation, right? And each has its own parts to play. The judiciary ndio iko maybe hizo vitu za makoti, nini nini, to pass laws, yeah? To pass laws na make sure zimekuwa followed, hiyo ni kazi yao, si ndio? And then we have the legislation, eh? Legislation ni akina ma MP, senators, eh? Kazi yao ni ku maybe to, what do you call it? Tangaje?
MP to pass the ni sheria.
MP
The laws. MP ndio wanapitishanga.
Wanapitisha law, eh? So the judiciary kazi yao ni
kuimplement. Implementation inafanyangwa na nani?
ni Legislation.
Legislation.
Judiciary ni tango aje? Ni kupower. Eh? Ku make sure ama ku uphold the laws, ndio, ku uphold the laws. And then tuko na the executive, ndio? What is the power, what is the function of the executive? Sasa ni ka ku grow the nation, kazi yao, si ndio? Hizo maji, nini, barabara, everything.
Uko sure nayo? Umestudy?
That is what nilisoma shule.
No, No, okay, so No.
Hii ni kitu nilisoma shule. Kwani ndo kwa maana kuna ministries.
Okay, sawa.
Unaona, ndo kwa maana kuna ministry.
Sawa. I don't want to argue.
Which I know, chenye najua, the president is the head of the executive. Ndio kitu najua.
Sawa.
Sawa. Which means he's in control. Hizi vitu unasikia kujenga barabara, mahospitali, kuna hospitali, health, nini nini, Ministry of don't know, Foreign Affairs, Education, is in charge of all those bodies, right?
Sawa.
Is in charge of all those bodies. And if you ask me, do inatoka wapi? Do mob inatokanga kwa executive. That is where the money is generated, right? After the money is generated in this body, the legislation ni kudivide the money. Ndio nakuja waseme, ndio kusema MP wanaongea na masenators, we need this amount of money in this county, this and this and this, si ndio? And then the judiciary ni ku make sure the laws that were set by these senators, right, that were passed by these senators and the MPs is upheld. Did the county do this? Did the county do this? No. Ndio kwa maana ukiona hadi kwa Senate yenye Sifuna na nio na chair, right? Utakuja itafika mahali unapata there was some school that was supposed to be built, nini nini, and this hii kesi ikapelekwa kwa koti, and then koti ikasema ikuwe imetengenezwa, imepewa the pesa imetolewa kwenye imetolewa, ikuwe imetengenezwa by this time, but it has not been done even after the direction by the court. I'm right? Si ni kweli? Si ni kweli? So mi ni kuulizwa in real sense, yeah? Our guy Ruto, yeah, make sure tu by the time anatoka tu hapo, whichever terms zitakuwa, yeah? The next person akiingia asiseme, "Watu wangu, what I thought kuko si kuko."
I think kila mtu atakuja tu.
Unaona, wasikuje hivyo, ache something kwa treasury bana.
A treasury, hata maybe hao ndo wanaibanga Yeah, So ni ile like what I want to, hata next episode nitaleta a politician akuelezee vizuri about politics.
Ache something kwa treasury, unaona?
The guest will be a politician. Akuelezee vizuri hizi vitu uelewe. Na you participate kwa politics because at this umechukua kura. No, uko na kura.
Niko na kura.
It will be your first time kupiga kura. Swali yangu kwako ni, what is the purpose ya wewe kupiga kura?
Of course, to choose a leader, eh? Mwenye ataleta maendeleo, ata benefit my community, right? Kwenye najua ataleta maendeleo to a place where I can see, okay, I'm benefiting from this maendeleo yenye imeletwa. Kama ni barabara itabidi ajenge in that area, ajenge at least. Ukitembea, kukinyesha, unatembea vizuri.
So saa hii leader wako saa hii hakuna maendeleo ameleta?
My leader?
Yes. So Ruto hajaleta maendeleo?
Ruto ameleta.
Ameleta maendeleo gani?
At least amejenga tubarabara in some places. Economy, unaweza sema kwa economy, eh? Place yenye najua nilifeel hiyo impact. Sawa, Kwa economy. Some people may not agree with me, right? But from the state yenye Unye alikuwa ametuacha, right? Nilikuwa najua, unakumbuka ile time ulikujanga ukapata sijui unga ilikuwanga, I don't know how much, 200 and sijui 40 50 huku hivi inaelekea almost 300, right? And the reason was what? After Uhuru ametoka, zile incentives na subsidies zenye zilikuwanga available, they were only for 2 years until he gets out of the power. But the moment alitoka hivi, zikakuwa invalid, right? That is when vitu zikashoot. But when this guy came, at least alicurb hizo vitu. Even ukiangalia kwa dollar, the dollar ikareduce. Unaona, when you see the exchange between the dollar and the Kenyan shillings, ili reduce, right? Although some part ilienda chini, but ili reduce to a place yenye iko sawa. At least hapo ika stabilize from there, of which the people walikuwa na expect kuive more stable, iteremke tena vizuri hadi chini. That is where I felt the impact.
So wewe ukienda kwa ballot, ni two term ama one term?
Ndajibu next episode, watu wangu. Ndajibu next episode.
You have a problem. You have a problem.
A big problem.
It is a problem.
A big problem.
Gen Z politics